Baada ya vifo vya zaidi ya watu 1100 katika ghasia baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, teknolojia iliyopendekezwa kama njia ya kuimarisha uwazi katika uchaguzi na kupunguza ucheleweshaji wa kutangaza matokeo. Katika uchaguzi uliofuata wa mwaka 2013 na 2017, matokeo yalitumwa kwa njia ya kielektroniki na vifaa vya kibiometriki vilivyotumika kuwasajili wapiga kura na kuwatambulisha siku ya kupiga kura. Usajili wa wapiga kura kwa njia ya kibiometriki umefaulu na hivyo kuongeza orodha ya wapiga kura kutoka milioni 14.3 mwaka 2013 hadi milioni 19.6 mwaka 2017 na milioni 22.1 mwaka 2022. Siku ya uchaguzi, wapiga kura hutoa alama zao za vidole ili vitambulisho dhidi ya hifadhi data ya kidigitali kabla ya kupiga kura yao kwa njia ya kitamaduni kwa kutumia kalamu na karatasi. Teknolojia huanza kutumika tena vituo vya kupigia kura vinapofungwa na kura kuhesabiwa. Ili kupunguza uwezekano wa ulaghai, fomu rasmi inayoonyesha matokeo kutoka kwa kila kituo cha kupigia kura itapigwa picha na kusambazwa kwa njia ya kidigitali badala ya maafisa kuagiza matokeo wenyewe kama ilivyokuwa mwaka 2017.
In 2017, we had the major problem with the technology was on the area of transmission.
Mwaka 2017 tulikuwa na tatizo kubwa la teknolojia, ni utumaji wa matokeo.
Part of the process being, part of the problem being that it relied on network coverage.
Sehemu ya tatizo ni kwamba ilitegemea mtandao. Si maeneo yote ya nchi ambayo yalifunikwa na mtandao, na pia ilikuwa na matatizo yake.
Not all parts of the country were covered by the network.
Picha hizo hukusanywa katika ngazi ya eneo la bunge kisha kutumwa kwa kituo cha kitaifa cha kuhesabia kura ambapo hukaguliwa kwa kulinganisha na fomu halisi ambazo husafirishwa. Hatua ya kwanza ya Kenya kutumia teknolojia ya upigaji kura mwaka 2013 haikufaulu. Mfumo huo ulishindwa kwa kiasi kikubwa na kulazimisha tume ya uchaguzi kurejea kwenye mbinu za mwongozo. Uhasama huo uliharibu imani ya umma katika teknolojia ya uchaguzi. Upinzani unaoongozwa na Raila Odinga ulisema ni hujuma ya makusudi ya Uhuru Kenyatta, mpinzani wake wa uraisi aliyeshinda kura. Wakati wa uchaguzi uliofuata mwaka 2017, mifumo ya kibiometriki ilifanya kazi bila hitilafu, lakini matatizo katika kutoa matokeo kwa njia ya kielektroniki yalijenga msingi wa changamoto ya kisheria ya Odinga kwa kuchaguliwa tena kwa Kenyatta. Kambi ya Odinga ilidai tena kwamba teknolojia ilitumiwa kumpendelea kiongozi aliye madarakani. Oti Morpho, kampuni ya Ufaransa ambayo ilitoa mfumo wa upigaji kura, ilikanusha udanganyifu wowote au udukuzi ulifanyika. Lakini katika uamuzi wa kihistoria, mahakama ya juu zaidi nchini Kenya ikitaja makosa katika uwasilishaji wa matokeo ilibatilisha ushindi wa Kenyatta na kuamuru kura mpya. Ujumbe wa waangalizi uliotumwa na Umoja wa Ulaya kufuatilia kura ulibainisha matumizi bora ya teknolojia, lakini uwezo mdogo wa majaribio ya usalama. Tume ya Uhuru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilipofanya mtihani mwezi Juni, chini ya nusu ya vituo 2900 vya kupigia kura vilifanikiwa kusambaza matokeo.
Everybody has interest, but go above it. That would see very people selling.
Mazoezi mengine mnamo Julai katika idadi iliyopunguzwa ya maeneo yalipata kasi ya asilimia 92, lakini matokeo hayakuwatia moyo.
And because of that, elections will be happening. I think it will work for them if they are working. But I think the market development, they will go and buy, those Masai warrior.
Mule Masau kutoka kundi la waangalizi wa uchaguzi, waangalizi wa kura nchini Kenya, anasema.
I think the only major positive aspect of the which has come to Kenya, I said, voter registration.
Kipengele kikuu cha pekee cha teknolojia ambayo imekuja Kenya, kama nilivyosema, ilikuwa usajili wa wapiga kura.
Yeah, I said the voter registration.
Nadhani hiyo inafanya kazi vizuri sana.
That has worked very well.
Mwaka huu karibu vituo 1300 vya kupigia kura viko katika maeneo ambayo hayana mtandao hata kidogo. Uboreshaji katika uchaguzi uliopita ambayo maeneo 11,000 yalikuwa gizani. IEBC inasema matokeo yatatumwa kutoka maeneo haya kwa satelaiti na kwamba tahadhari zipo ili kuepusha kushindwa. Zaidi ya mashine 55,000 za kielektroniki zinazotumika kutambua wapiga kura na kutumia matokeo zimesambazwa kote nchini na kila moja inaendeshwa kwa betri mbili zinazojitegemea. Maafisa wa uchaguzi wanasema vifaa vya kuunga mkono vimetolewa na maafisa wa upigaji kura wanaweza kurudi nyuma kwenye mbinu za mwongozo kama rejista ya karatasi ya wapiga kura kama suluhisho la mwisho.
However, there have been more problems in my view.
Hata hivyo, kumekuwa na matatizo zaidi katika mtazamo wangu kuliko faida. Hilo ni suala moja tu.
That's just one aspect of it. But the major problem we've had with technology is the fact that it has made our elections much more complex.
Matatizo makubwa ambayo tumekuwa nayo na teknolojia ni ukweli kwamba imefanya uchaguzi wetu kuwa mgumu zaidi.
Kampuni ya Uingereza ya Smartmatic ambayo ilichukua nafasi ya Otmorph kama mtoa programu kwa ajili ya uchaguzi huu imekanusha ukosoaji kwamba teknolojia yake iliyotumika katika kura za maoni kutoka Uganda hadi Venezuela na Ufilipino ina dosari.
Vipindi vya uhalifu vinavyohusisha teknolojia ya uchaguzi vimedhoofisha imani ya umma katika usalama na kutegemewa kwa mifumo hii.
We don't know with the system of transmission will work 100%.
Hatujui kwa uhakika kwamba mfumo wa usafirishaji utafanya kazi kwa 100%.
That's where the problem is.
Hapo ndiyo shida.
The second part of the technology problem lies with the identification process.
Sehemu ya pili ya shida ya teknolojia iko kwenye mchakato wa utambuzi. Na hili ni shida zaidi ya kisiasa kuliko shida ya kiufundi.
And this is much more of a political problem than a technical problem.
Mnamo Juni, maafisa wa uchaguzi walisema takriban wapiga kura milioni 1 walikuwa wamebadilisha maeneo yao bila wao kujua kwenye hifadhi data ya kitaifa. Mabadiliko hayo yalikuwa yamebatilishwa kwenye usajili na maafisa watatu wa uchaguzi walikamatwa, maafisa walisema, lakini kipindi hicho hakikuondoa hofu kuhusu kutokuwepo kwa teknolojia hizi.
Everybody has interest, but go above it. That would see many people failing.
Asia Gamba, Mwanzo TV.
And because you're running an election.